Fungua na mimi kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 6 mstari wa 8. Nataka nikuonyeshe kwamba mauti ni roho, ina akili, ina maarifa, ina utashi, inakujua jina lako, inajua udhaifu wako, inajua ikukabe wapi ili ikumalize. Fungua na mimi kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8. Biblia takatifu inasema, nikaona tazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na ya hawani yote. Yohana alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo, wapendwa. Alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo, Mungu akafungua macho yake akamwonyesha Yohana yaliyoko ulimwengu wa roho. Yohana akaona farasi wa rangi ya kijivu, alafu aliyempanda yule farasi jina lake anaitwa Mauti. Nataka uelewe, mauti anaweza akapanda farasi. Kama mauti anaweza akapanda farasi, manake kubaliana na mimi, mauti anayo miguu, mauti anayo shepu, mauti anaweza akakaa. Kama amepanda farasi, manake anaweza akakaa juu ya farasi. Kama amekaa juu ya farasi, manake anaweza akakaa juu ya kiti, anaweza akakaa kwenye meza, anaweza akalala kitandani na mtu. Kwa hiyo mauti ana personality, ni roho ambayo ina miguu, ni roho ambayo ina utashi, ni roho ambayo ina akili, inakujua jina lako Agnes, inakujua jina lako Wendo Monica, inakujua jina lako Joseph, inakujua jina lako Lilian, inakufahamu mauti, inakujua. Na inapokupangia mabaya, maana yake inaweza kupanga kwa kustrategize ni wakati gani mzuri wa kukuangamiza. Mungu anapoleta ufunuo wa somo kama hii, maana yake anakutaka ufanyie kazi haya unayoambiwa. Inawezekana kuna mtu ananifuatilia hapo tayari kwenye ulimwengu wa roho, kalenda zako zimeshatengenezwa tayari kwenye ulimwengu wa roho, wameshatengeneza mauti ya ujauzito wako, wameshatengeneza mauti ya mtoto wako, wameshatengeneza mauti ya biashara yako, wameshatengeneza mauti ya ndoa yako, wametengeneza mauti ya huduma yako, wametengeneza mauti ya uhai wako. Ndio maana leo Bwana ametupa revelation, tusimame kwa habari ya wajumbe wa mauti. Kila pepo mchafu aliyetumwa kutokea kuzimu alete mauti kwako, leo tutamfunga jinsi alivyo na kumrudisha kuzimu. Wewe hautokufa, wewe utaishi. Ndoa yako haitokufa, mimba yako haitokufa, kazi yako haitokufa, biashara haitokufa, katika jina lipitalo majina yote, likandalabasaya eliabokori ya bosanda, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi nasema kutokea madhabahuni, hautakufa. Haijalishi wamesema mangapi, haijalishi wamekuandikia vingapi, haijalishi wametamka mabaya kwenye madhabahu za giza, kama vile wao walivyokimbilia madhabahu za giza, leo na wewe umeikimbilia madhabahu ya injili ya wokovu kwa njia ya mtandao. Wokovu utatajwa kwako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Wokovu utajwe kwako kwa jina la Yesu Kristo.